الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبابي في الله، tukiwa kwenye halqa yetu tukiendelea na sharhi QAWAA'ID UL ARBA'A, ambapo halqa hii ndio itakuwa halqa ya mwisho ya kumalizia qaida hii au qawaid hizi ambazo alizoziweka al-alim al-allama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Na qawaida hizi ni qawaida ambazo ni mustanbata kutokamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala kwenye qaida ya 4, anna mushriki zamanina أغلظ شركا من الأولين، لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشركو زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة. والدليل قوله تعالى: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. أونيشا مؤلف رحمه الله تعالى قاعدة هي مدى خطورة موقف مشركي زماننا، أونيسا ukhatari zaidi wa washirikina kwenye enzi zetu hizi ambazo tuko nazo. Idh hum ashaddu shirkan min almushrikina alawwalin, ilhali washirikina hawa wanaoishi zama hizi zetu shirki yao ni mbaya zaidi na ni nzito zaidi na ni hatari zaidi kuliko shirki ya wale waliotangulia, kwa sababu wale waliotangulia wao walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakati wakiwa kwenye raha, kwenye amani na kwenye utulivu. Ama mamushriki wa enzi zetu hizi shirki yao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala fi shiddati warraha, wakati wowote ule, uwe ni wakati wa shida au ni wakati wa furaha, uwe ni wakati wa vita au ni wakati wa amani, uwe ni wakati wa dhiki ama wakati wa faraja. Nyakati hizi na wa muda wowote washiriki wa enzi zetu hizi wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa makufari ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama bu'itha fihim, akawa ni mwenye kunyutumizwa na kuletwa wakati wa makufari wako wa makufari wa wakati ule, shirki yao ilikuwa ni aqallu shirkan wa kufruhum billahi azza wa jalla, na pamoja na shirki yao ya kwamba ilikuwa ni wakati makhsus, ni wakati wa furaha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akawakufurisha. Je, famabal biman shirkuhum daimun fi sarairi wad-dharra, je, wale watu ambao kwamba shirki zao ni daim fi sarai wad-dharra, wakati wa furaha na ni wakati wa shida, la shakka fahum kuffarun min babi aula, ya kwamba wao ni makufar na ni babi aula kukufurishwa zaidi kuliko hata wale wa kwanza. Kwa hivyo kaida hii ibadallah yatuonesha hatari ya washirikina wa wakati wetu. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala ya kwamba anna mushriki zamanina, washirikina wa enzi zetu hizi, wa zama zetu hizi, aghladhu shirkan min alawwalin, shirki yao ni nzito na ni mbaya zaidi na ni hatari zaidi kuliko shirki ya wale waliotangulia, wale ambao waliotumizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wao, wale waliofikiwa wakamuona Mtume alayhi salatu wassalam, ya kwamba shirki yao ilikuwa ni na takhfifu kidogo kuliko washirikina wa enzi zetu hizi. Unaweza ukashangaa laalla na kusema ya kwamba vipi na wale walikuwa wakiabudu masanamu, ni vipi na wale walikuwa wakiabudu mawe na wakiabudu miti.
Leo wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wa enzi zetu hizi, laalla wanasali, laalla wanafunga, laalla wanahija, laalla watoa zaka, lakini ni kwamba tu wanatawassal kwa maauliya, ni kwamba tu wanafanya istighatha kwa kuburiyin. Sikiliza uovu wa shirki yao. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala ya kwamba kilichofanya shirki ya wale ikawa ni takhfifu kidogo kuliko washirikina wetu wa enzi zetu hizi ni kwamba mushriku zamanuna, wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daimun fi rakhai wa shidda, wakati wowote, kwa hali yoyote, wakati wa raha na wakati wa shida. Angalia leo utamkuta mtu wakati anapotaka kumwozesha binti yake au yeye mwenyewe kuoa, hawezi kusimamisha ibada njema kama hii ya ndoa bila kwenda kwa waganga kupiga ramli, ambapo wakati huu ni wakati wa furaha, ni jambo la kheri, ni jambo zuri, ni jambo la kuleta mujtama, badala ya kuanzilisha jambo lile kwa ibada, kwa istikhara, kumea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanye kheri. Step ya kwanza kabisa anaenda kwa waganga na anaenda kwenye kupiga ramli na kwenye kutazama nyota na wenye kukunja vidole na kwa aina yoyote ya shirki, akitaka kutazamiwa, je, mume yule ni mume ambaye afaa kumwoa binti yake? Je, wakati gani ambao ni wakati mzuri wa kufunga nikaha kama ile? Je, saa ile ni saa ipi? Siku gani? Mpaka aekewe na siku. Kwa hivyo kuonesha ya kwamba hii ni hatari zaidi na huu ni uovu mkubwa. Wakati wa raha, mwingine wataka labda kujenga nyumba, haezi kuweka foundation yake nyumba mpaka pia atazamiwe, aangaliliwe. Mwingine labda ataka kusafiri, hawezi akasafiri mpaka pia atazamiwe, mpaka aangaliliwe. Labda mtu kaumia, ataka kupelekwa hospitali, ataka kufanywa kadhaa matibabu, hawezi kwenda kule anakotaka kutibiwa mpaka apite kwa nani? Aweze kumtazamia na kumwangalilia kama wanavyofanya baadhi ya watu. Au mwingine huenda yuko katika hali ya maradhi ya ugonjwa, wakati wa shida, na badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kuleta istighfar na kunyanyua mikono yake kumwomba Mwenyezi Mungu amtatulie, amuondolee madhara kama yale, amma yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma'a Allah. Ni nani ambaye ndiye mujibu almuttarra, mujibu mwenye kuitikia yule ambaye mwenye madhara pindi anapomuomba? Hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati wa shida kama zile, wakati wa matatizo kama yale, ni mgonjwa ameachwa, ni amepatikana na matatizo, labda kafutwa kazini au kafukuzwa, labda hisabu shadaid na matatizo yenye kukumba mujtamaa leo. Sasa Muislamu kama yule, yeye lake kubwa atakiwa arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huenda matatizo yale yenye kumkumba ni bima kasabat yadah, ni kwa yale yaliyochuma mikono yake mwenyewe. Hawezi akawa ni mwenye kuzingatia hilo, lakini atasema labda fulani kaniroga, labda fulani kanifanyia ubaya, labda fulani kafani kadhaa. Jicho, hasadi, aini. Amesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anampa mja wake mitihani wakati wote anapotaka kwa hikma yake. Kwa hivyo mambo kama yale yakimkumba, tayari atakwenda kwa imani kuwa imepungua, aende amshiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atake kutazamiwa, atake kuangalia, kwa nini kila tabu inikute mimi? Kwa nini maradhi ni mimi tu? Kwani hakuna mwingine? Haya ni maneno ambayo kwamba tutayasikia mara nyingi ala alsinati ibadillah, kwenye milindimi za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni hatari, hii ni hatari tena ni kubwa sana kwa wewe Muislamu. Ndo tuambiwa ya kwamba hili ni zito zaidi na ni hatari zaidi na ubaya na uovu zaidi kuliko washirikina wa zamani, kwa sababu wale walikuwa shirki yao ni wakati wako katika matatizo, wakati wakiwa kwenye raha. Shirki yao ilikuwa wakati wakiwa kwenye raha, kwenye furaha, mambo yao yanawaendea, ndo wanamshiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakiwa kwenye matatizo, wakiwa katika shida, biashara haziendi, mambo yao yamekuwa ni magumu, walikuwa wakiregea wakimmea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini washirikina wa enzi zetu hizi, mtu utamwona anatoka anapanga safari aenda sehemu kadhaa ambapo kuna labda watu Makina Road mathalan, au sehemu kadhaa ambapo kuna watu wamezikwa kule, eti aenda kutaka msaada kwa sababu ya matatizo yaliyomkumba, eti anakwenda kumumea au kufanya istighatha au kutekeleza nadhiri au mambo mengine mengine, anaenda kuyatekeleza mbele ya makaburi ya mtu ambaye kwamba aliyekufa, wala hawezi akamuitikia shida zake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni hatari mno, na hili ni zito zaidi, na linaonesha uovu wa shirki ya enzi zetu hizi tulizonazo. Lakini wale mamushirikina wa zamani, wao walikuwa kama Mwenyezi Mungu anavyotufafanulia ndani ya Qur'ani, wakiwa kwenye shida, wamekumbwa na dhiki, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishawafaraji, akawaondolea matatizo yale, akawaletea taisir, wakasalimika na dhiki kama zile, hurudi na kuleta shukurani zao kwa wale masanamu kina Lata na Uzza na Hubal na waungu wengineo ambao kwamba wao wenyewe walikuwa wanawajua. Kwa hivyo mushriki zamanuna aghladhu shirkan min alawwalin. Kwa nini? Lianna alawwalina yushrikuna fi raha, kwa sababu wale mushriki wa zamani wakimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wakiwa kwenye raha. Wayukhlisuna fi shidda, lakini angalia wakati wa shida, wakati wamekumbwa na matatizo wafanya nini? Wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena kwa ikhlas. Hawamuombi pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Lakini washiriki wetu leo hii, hata yule anayemuomba Mwenyezi Mungu la shaka mpaka afanye nini? Amshirikishe na Mwenyezi Mungu pia. Anua mkono wake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamalizi dua yake mpaka amuombe pamoja na Mwenyezi Mungu kiumbe, iwe ni jini, iwe ni malaika, iwe ni mtu ambaye alikuwa ni mwema kama Abdul Qadir al-Jilani na wengineo ambao watu huomba dua zao na kuleta kutaka msaada kwa watu kama wale. Washiriki wa zamani wakiwa kwenye hatabu shida wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mushiriki wa leo anapokuwa kwenye shida vile vile anabaki kwenye nini? Kwenye ushirikina wake. Utawasikia kama baadhi ya maulama walivyotaja kisas, sema mara tulikuwa katika msafara kwenye jahazi, mawimbi yamekuwa ni mazito, basi tutamsikia mtu anamuita ya Abdul Qadir al-Jailani, ewe Abdul Qadir al-Jailani. Mimi mara ilitokea wakati mmoja tu kwenye gari teksi tumepanda, tukamkuta mzee mmoja yuko njiani anatembea, basi teksi ikapita, na ilipopita ikasimama ikamchukua yule mzee. Badala ya kusema alhamdulillah, asema kweli Rifai afanya kazi. Rifai anafanya nini? Anafanya kazi, kwamba Rifai ndiye aliyemtuma huyu teksi aje afanye nini? Amsaidie. Angalia hatari na lugha mbaya ambazo zinazotumika ala alsinati ibadillah. Kwa hivyo hili ni kuonesha uovu wa shirki ya washirikina wa enzi zetu hizi. Naam, wa mushriku zamanina shirkuhum daimun, washirikina wa enzi zetu hizi shirki yao ni daim, ni mzima ni mgonjwa, anamshiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko ana mali hana mali ni mushriki, ana tabu hana tabu vile vile ni mushriki. Naam, ana raha hana raha vile vile anabaki kwenye nini? Kwenye shirki zake. Wallahu almusta'an. Fi rakhai wa shidda, wakati wa raha na wakati wa shida. Wakati wa raha anamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wa shida anamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalili qawluhu ta'ala, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Dalili ya kuonesha kaida hii ya kwamba mushiriki wa zamani shirki yao ni hafifu kuliko washirikina wa sasa ni qauluhu ta'ala, maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah, wanapokuwa wao wamepanda lile jahazi, maboti, wako kwenye bahari na bahari wamepanda vipando vya baharini. Fa idha rakibu fil fulki, kisha mawimbi yakawa ni mazito, bahari imechefuka, hali imekuwa ni mbaya, da'u Allah mukhlisina lahu ddin, humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena kwa ikhlas. Yani usahau wale waungu wote wale, usahau Abdul Qadir Jilani, usahau Ar-Rifai, Ahmad Ar-Rifai, usahau sijui nani, usahau kila mmoja na tarika yake, kila mmoja husahau wale makutubiyina ambao kwamba wao wana wakurubia kwao, lakini hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuomba ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, ya Ghautha, wakataka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma najahum ila albirr, angalia, falamma najahum ila albirr, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowasalimisha wameweza kufika salama kwenye bara, kwenye nchi kavu, wamevuka wakafika makwao. Idha hum yushrikun, idha hum yushrikun, wao wanaendelea na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal huenda hata wakishavuka tu, kila mmoja hutoka akapeleka kafara na kupeleka zawadi na kupeleka qurban kwa wale waungu wake wale, yale makaburi au ghairiha min al-asnam, ili kuwashukuru kwamba wao wamefanya nini, wao wamemuokoa, wao wamemnusuru. Lakini angalia, pamoja na ujinga wao, wakati wa kumuomba, mbona hawaombi wale? Wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maal asafi shadid, utamkuta mama kama mama zetu au baba zetu au wazee wetu kwa enzi zetu hizi leo, wakati wa raha na wakati wa shida, yastaghithuna bighairi llah, wanamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko katika matatizo, yastaghithu bighairi llah, yuko kwenye raha, yastaghithu bighairi llah. Leo mpaka tumeletewa baadhi ya maneno ambayo watu huyaita ni dua, mfano salatu naria, watu hukaa nazo kila Alhamisi majumbani wakawa wanaomba, au ukiwa na shida unaambiwa soma mara 444 mathalan, alafu wewe unkaa pale wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada kulla ma'lumin lahu. Maneno haya mtu hukaa huenda baada al-maghrib mpaka salat al-isha akawa ayakariri ayakariri. Maneno haya yamejaa shirki ndani yake. Wakisema ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu mswalie mtume salatan kamila wasallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad, ambaye kwamba kwa ajili ya mtume, si kwamba tanhallu biha angalau tukasema labda kwa ile kumswalia mtume, tanhallu bihi kwamba inarejea kwa nani? Kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Al-uqad, mafundo, yani zile shida watu wako ambazo wako nazo huwa zatatulika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ikiwa wewe Muislamu wasali saa khamsa salawat, kisha maneno haya wewe wayakariri tena kwa yaqini na kwa moyo mkunjufu na khushu'u, ukisema ukiona ya kwamba hii ni dua kubwa waiomba, huku maskini wamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamfariju bil kurab, na shida na balaa, karab, zile kurab zote zatatuka kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ndiye man yujibu al-mutarra idha da'ah wa yakshifu as-su, wa yakshifu as-su. Allah ndiye mwenye kuondoa matabu na mashida na balaa na amradh, si mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ilikuwa kazi yake ni kubalighisha Uislamu, ni kubalighisha dini, ni kutufundisha sisi, wala si yeye wa kuomba, wala si yeye wa kutawasaliwa. Wa kuombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kutatua matatizo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una shida na hapo ulipo laala una dhiki, ikiwa una matatizo, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leta istighfari kwa wingi, swalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha zilizopokewa namna ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, lakini usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hukaa kuna mambo mbalimbali kama mfano burdai, burdatul madi, watu wakaitakidi ya kwamba burda Ni dua.
Ni dua.
Min tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajtu dam'an jara min muqlatin bidami.
Min tadhakkuri jiranin bidhi salami majadtu dam'an jara min muqlatin bidami.
Maneno haya ambayo kwamba ni asli ya maneno ya kishairi, maneno ya kimahaba na maneno ya kuliwazana.
Maneno haya ambayo kwamba ni asli ya maneno ya kishairi, maneno ya kimahaba na maneno ya kuliwazana.
Kisha maneno haya ndani yake kuna nini?
Kisha maneno haya ndani yake kuna nini?
Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami.
Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami.
Maneno ambayo ndani yake kuna ushirikina.
Maneno ambayo ndani yake kuna ushirikina.
Ewe kiumbe bora, kiumbe bora ni nani?
Ewe kiumbe bora, kiumbe bora ni nani?
Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wa kuomba ni Mtume ama wa kuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa wa kuomba ni mtume ama wa kuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Wa kuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe kwa majina yake, muombe kwa sifa zake, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dua mbalimbali.
Wa kuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe kwa majina yake, muombe kwa sifa zake, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dua mbalimbali.
Kuna tawasuli mbalimbali ambazo watu wamekaa wakaziandika kwa mikono yao kisha wakamkufuru na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna tawasuli mbalimbali ambazo watu wamekaa wakaziandika kwa mikono yao kisha wakamkufuru na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo mambo kama haya ya ibadallah watu wanayafanya na kuyatumia ya kwamba ni njia za kumtawassul Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo mambo kama haya ya ibadallah watu wanayafanya na kuyatumia ya kwamba ni njia za kumtawassul Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo ndio ikawa shirki au washirikina wa wakati huu.
Kwa hivyo ndio ikawa shirki au washirikina wa wakati huu.
Naam, bal huenda ukizungumza maneno haya watu wengine huenda wakaona kwamba wewe wakataza watu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, bal huenda ukizungumza maneno haya watu wengine huenda wakaona kwamba wewe wakataza watu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wallah, kumuomba Mwenyezi Mungu ni dua.
Wallah, kumuomba Mwenyezi Mungu ni dua, dua huwa al-ibada, dua ni ibada.
Ad-dua huwa al-ibada. Dua ni ibada, lakini dua hii wa kuomba ni nani?
Lakini dua hii wa kuomba ni nani?
Dua hii yatakiwa iombwe kivipi?
Dua hii yatakiwa iombwe kivipi?
Dua hii yatakiwa iombwe wakati gani?
Dua hii yatakiwa iombwe wakati gani?
Kila kitu, kila ibada ina njia yake ya kufanywa, namna alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kila kitu, kila ibada ina njia yake ya kufanywa, namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Si kumkufuru Mwenyezi Mungu, wala si kumshiriki Mwenyezi Mungu, wala si kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaona ya kwamba ni dua.
Si kumkufuru Mwenyezi Mungu, wala si kumshiriki Mwenyezi Mungu, wala si kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaona ya kwamba ni dua.
Dua ni ibada, lakini muombe Mwenyezi Mungu namna alivyoamrisha.
Dua ni ibada, lakini muombe Mwenyezi Mungu namna alivyoamrisha, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna.
Qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Wala usiache kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale watu ambao yastakbirun, wanafanya kibri juu ya kuniabudu mimi, yani hawataki kuniabudu mimi, na maksada ya kutoniabudu mimi ni kutoniomba mimi.
Wala usiache kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale watu ambao yastakbirun, wanafanya kibri juu ya kuniabudu mimi, yani hawataki kuniabudu mimi, na maksada ya kutoniabudu mimi ni kutoniomba mimi.
Innal ladhina yastakbiruna an ibadati ay an duai sayadkhuluna jahannama, wataingia kwenye moto wa jahannama dakhirin.
Innal ladhina yastakbiruna an ibadati ay an duai sayadkhuluna jahannama, wataingia kwenye moto wa jahannama dakhirin.
Kwa hivyo ya Abdallah, ya amatallah, unapomuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo ya Abdallah, ya amat Allah, unapomuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unapotaka msaada mtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu, si wakati wa shida wala si wakati wa raha, bal kila wakati kwenye nyakati hizi mbili kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na ujikurubishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unapotaka msaada mtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu, si wakati wa shida wala si wakati wa raha, bal kila wakati kwenye nyakati hizi mbili kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na ujikurubishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Wallahu a'lam, sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.